Jioni ya leo.
Ujue kuaminiwa, kuaminika, uaminifu ni uwanja mpana sana katika mahusiano. Na uaminifu ukivunjika tu, yani kwa namna yoyote ile, mtaishi mwaka wa 5, wa 6, wa 7, alikufumania, aliona vimessage, kulikuwa kuna mwanamke mwingine, ulimpa mimba mwanamke mwingine, ulizaa nje ya ndoa, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Yani mtaendelea kuishi tu, lakini yale mapenzi jinsi ambavyo yanakuwa, yale ya msisimko ambapo ulikuwa ukimuona mwenzio unasisimka, unaona vinyota nyota, vi goosebumps, inakuwa haipo tena, mnakuwa maishi kwa mazoea tu. Yani msingi mkubwa wa wale mapenzi, yale mapenzi ambayo ukisikia hata sauti yake, ukisikia tu hata harufu yake unachanganyikiwa. Uaminifu ukivunjika tu, hicho kitu nacho kinakufa.
Ndio maana Dina Marios, iko haja ya hasa sisi vijana wa kiume pengine kuiba mbinu kidogo cha baadhi ya wazee wetu wa zamani. Wazee wetu walikuwa mpaka siku ya msiba ndio unaweza ukasikia, unajua kuna wadogo zako wengine wako Morogoro yani. Humu ndani imani kwa 100% yani. Yani hata kujua kuna mahali kuna mama yako mdogo, kuna nani, si kwamba hivi vitu vilikuwa havifanyiki, lakini presentation kwa bibie ilikuwa superb. Yani kuna taarifa nyingine unakuja kukutana nazo dakika ya mwisho. Kwa hiyo labda tunahitaji kuwa na mbinu hizi za Kicuba wakati mwingine kuweza kutengeneza imani kwamba kuna jambo linaweza likafanyika. And sometimes Dina, mimi na wewe tunaweza tukakutana hapa kazini, nimerudi tu nimekuhagi, nimerudi na lip shine, lipstick zimebakia kwenye nguo hapa.
Hata harufu tu ina
Hata harufu inabaki. Wewe mbona hii sio perfume yako yani? Ah, nimemuhagi Dina, tumekutana kazini ndo nimerudi hivi. Kwa hiyo wamama wa dada inabidi si upande wetu watuelewe yani. Nikirudi saa 12 asubuhi tangu jana, wakati mwingine naenda kutafuta mkate.
Hivi kuna maduka ya mangi saa 10 hapo wazi.
Saa 10 unarudi alfajiri, ulikuwa unafanya biashara gani?
Baba, muda wote dili linatiki yani, dili linatiki alfajiri yani.
Dili gani?
Ukiniona nimerudi alfajiri, naomba uniamini, nimeenda kutafuta mkate wa familia.
Wazee wetu walikuwa na maana sana kusema kwamba
Mkate wa alfajiri.
sio mkate, alikuwa anasema kwamba kuna vitu mpaka mzee ukitoa hata kazi, unajua mzee fulani anafariki, baadaye ndio unaambiwa mzee alikuwa usalama wa taifa. Sio, unaelewa? Yaani vile vitu kuweka moyoni.
Kulikuwa kuna usiri.
Kuna usiri. Hata hapa viongozi wetu tunaambiwa fulani yule fulani si rais, mwanae yule pale, lakini familia imjui. Sisi tunamjua. Yaani unajua vitu vya siri. Rais fulani alikuwa na mtoto sehemu fulani.
Eh?
Sisi tunaona huko mitaani tunapoishi.
Mbona ongea vitu vizito kirahisi hivi?
Lakini kwenye cabinet pale rais anavyotambulisha watoto wake wale hawapo, lakini ukimwangalia yule mtoto wa mtaani na ukimwangalia rais, ni kweli mwana ile anashindwa kumleta kwenye familia. Mfano Dina, mimi nilizaliwa Nairobi, hakuna mtu anayejua. Mama, naona sasa. Mama jana akaniambia hivi, muangalie atakayapishwa kesho. Yaani mama yangu sasa, mimi mama yangu msiri sana. Muangalie atakayapishwa kesho. Sasa muangalie mtoto wa Ruto kazaliwa mwaka gani? Niangalie na mimi. Niangalie tu masikio. Mama akasema sitaki kuambia vitu vingi wewe mtu mzima. Manake nini? Mimi si mtoto wa Ruto.
Eti eh?
Ukiniangalia kabisa.
Lakini
Wewe ufanani hata kidogo yani.
Sasa nafanana na nani?
Mimi nikikutazama hivi.
Mtu tu yuko BK yuko Bukoba yani.
Kuna mwenzake huko bado anapambana mpaka leo.
mtoto wa Kibaki amejitokeza saa hizi. Ana miaka 60 na ngapi?
Mkubwa sana hivi.
Miaka 60 na.
Ila uaminifu Dina ndio unavunja kila kitu. Hata kwenye familia.
Yes, yani alafu wakati tuliopo Mpoki, yani ndio unazidi kuwa waovyo.
Kabisa.
Kabisa sana.
Watu sio waaminifu. Yani sio mwaminifu hata kwake mwenyewe.
Kabisa, hajiamini.
Yani yeye mwenyewe si mwaminifu kwake.
Sasa kama una mpenzi wako umekaa naye, simu anaenda kupokea kule, message anasoma kwa kuficha, utamwamini hapo?
Hapo sasa.
Ndugu pia, unaweza ukaenda kwenye msiba, mama yako mdogo kashika pochi lake, sema, anaangalia tu usoni, anamwangalia Romani mtu wa Sinza simtaki, Oscar Kaliwa Dina, mpoke hebu nishikie begi langu, wewe utajisikiaje? Maana nyinyi wote sio waaminifu. Mimi mwaminifu, lakini pia uaminifu unaendana na wewe mwenyewe kuutunza uaminifu. Mimi nakuamini na wewe uaminike.
Uaminike. Ukitazama vizuri uhusiano ulionao na mwenzio,
Mnaaminiana?
unastahili kuaminiwa.
Na
Mimi nadhani hapo tujikite kwenye, unajua kuna uaminifu na usiri.
Sisi tunataka uaminifu.
sisi tukae kwenye uaminifu hapo.
Si nataka uaminifu.
Naona kuna ukaribu sana kati ya uaminifu na usiri yani.
Na usiri.
Sisi watu wa Cuba tumekuelewa.
Kuna uzi mwembamba sana.
Mi nitatumia sana, mi nitajitahidi kuwa msiri.
Kuna uzi mwembamba sana.
Nikishakuwa msiri, Automatically nakuwa mwaminifu. Si taarifa hazivuji, uaminifu utatuchanganya.
Wewe Oscar mwaminifu kwenye mapenzi?
Mimi msiri.
Mi labda nijenge hoja hii.
Mimi msiri.
Kuna hoja moja nataka kujenga. Uaminifu ukikosekana kwenye mahusiano au kwenye ndoa, unaweza ukaleta mambo mengi sana. Ukiangalia insecurity nyingi ambazo zipo kwenye ndoa, naposema insecurity, kutokujiamini inasababishwa, yes, inasababishwa na hii kukosekana kwa uaminifu.
Kutokujiamini yani. Mtu kutokuwa na uhakika.
Lakini pia flirting, nadhani nikisema flirting naeleweka, ile unajibebisha kwa mtu mwingine japokuwa uko kwenye mahusiano.
Wewe unatuchanganya, tuwe wasiri, tujikite kwenye usiri.
Wewe endelea tu,
Sio kama huyo mwenye usiri huyu ndo atakuwa ndo zake hizi flirting.
Huyu tumwache, tuendelee,
Inaleta hiyo. Lakini pia uaminifu unaweza ukafika ukaleta sumu mpaka kwa watoto kama mpo kwenye ndoa.
Mimi mpenzi anayekuja tuanze upya, ya zamani hayaachi.
Inaweza kafika hatua sumu ikipenya kwa mtoto, matokeo yake anakuja mtoto anakuwa anachukua upande. Anamwamini zaidi mama kushinda baba, au pengine anamwamini zaidi baba kushinda mama.
Baba kuliko mama.
So unajua sasa hivi watoto wengi
Ukiona hivyo kuna taarifa zako kazipata.
Oscar, saa nyingine hata usiri uwe nao. Unaweza kukuta tu mama akishazoea akitaka kumchapa mwanae ambaye nitakuitia baba.
Jioni ya leo.
Leo tunaanzia bungeni, Roman. Naona bungeni kumeanza kuwa kwa moto moto leo siku ya kwanza.
Ndio.
Bunge la 12 mkutano wa 8 umeanza. Mambo mengi yamezungumzwa leo, tuangalie yapi.
Yapo mengi, lakini kubwa ambayo nimeliona leo, nikasema tuligusie ni kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Kama umesikia leo kuna maswali ambayo walikuwa wanaulizwa Wizara ya Mambo ya Ndani na waziri mwenyewe Masauni, Hamadi Masauni akatolea ufafanuzi. Moja maswali ambayo yameulizwa ni swala la haki ya tendo la ndoa kwa wafungwa ambao wamefungwa.
Okay.
Kwamba bwana wao pia wanastahili kupata haki ya tendo la ndoa.
Kupata haki.
Lakini waziri wa mambo ya ndani ametolea ufafanuzi na amesema wafungwa, hiyo sio haki yao ya msingi wafungwa. Sio kama nimeeleweka vizuri
Kwa mujibu wa sheria zetu za nchi au?
Yes, ndo waziri bwana mwenye dhamana pengine ameona. Lakini mimi ukiniuliza mimi Dina, mimi nafikiri sisi kama nchi ambayo tunazingatia demokrasia, nchi ambayo tunazingatia demokrasia na tumejikita katika misingi hiyo, tunafahamu kwamba kuna haki ambazo tunaziheshimu, zile haki za binadamu. Moja ikiwa ni haki ya kuishi, nyingine ikiwa ni haki ya faragha, lakini pia nyingine ni haki ya ndoa. Hizi haki tatu nimezitaja kwa sababu zinaingia kwenye hii. Mimi nafikiri kuna namna ambavyo serikali wanaweza kuweka utaratibu tukawakumbuka pengine hawa wenzetu, pengine tuwakumbuke wale ambao wamefungwa muda mrefu. Tudili na wale kuanzia miaka 7 au miaka 10, miaka 20, 30 na kuendelea. Na kuna nchi ambazo zimefanya hivyo, wanaita conjugal visit. Yaani mfungwa anapewa haki yake kabisa, tena kwa wenzetu wengine inatoka kwenye masaa, wengine inakwenda mpaka siku.
Sasa kama ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo Tanzania, nafikiri hata kuja kukiingiza sio rahisi hivyo. Kuna mambo mengi sana, kuna factors nyingi sana za kutazama. We mtu miaka 10 hujakutana na mkeo, leo kaletwa.
Sasa ndio maana nikawa nasema kama ungewekwa utaratibu mzuri kwa huyu ambaye amefungwa miaka 10, angeweza kusaidiwa zaidi kuliko yule ambaye amefungwa pengine miaka 3 au miezi kadhaa au miezi 6.
Hiyo unajua Roman, ushakuwa jela?
Nishawahi kwenda kusalimia, sijai kufungwa.
Hiyo conjugal unayosema kule conjugal kule jela sisi ni kitu cha muda mfupi.
Conjugal visit.
Sasa kwa nini kimetolewa ujue? Watu walikuwa na exaggerate. Yaani unajua mtu unaambia bana sikiliza, basi tunakusubiri hapa. Matokeo yake yule anayekusimamia yule magereza nyapala anajikuta anakunywa chai hujatoka, anakuja lunch hujatoka, mpaka unaelekea kwenye dina.
Nyapara.
Ikawa so conjugal tena. Ikawa sasa harmful.
Tanzania Mpoki bwana, Tanzania hatujai kuwa na conjugal visit. Hatujai kuwa na kitu kama hiko. Ila nachofahamu kuna nchi nyingi sana ambazo zina hii kitu na zimeonesha mafanikio makubwa.
Imbe mpoke.
Wafungwa wengi ambao wamepitia hii conjugal visit, kwanza wanapotoka,
Na hiyo ni lazima uwe umeoa.
hata kama uko kwenye mahusiano,
Au hata kama una girlfriend wako ulimwacha mtaani Mwananyamala, unaweza akaja kukutembelea.
kwenye nchi nyingi wanaangalia zaidi ndoa.
Kwanza nchi gani unazungumzia? Gereza lenyewe lipoje?
Ziko nchi nyingi sana, kwa mfano Switzerland wanafanya hivyo.
Maana tuangalie tu na magereza zetu pia zinaweza kufanya hiyo huduma
Switzerland wanafanya hivyo, Denmark wanafanya hivyo, Norway wanafanya hivyo, Sweden wanafanya hivyo, Marekani pia wanafanya.
kwa nchi za Afrika.
Nadhani South Africa walikuwa kwenye mchakato huo wa kukuja na conjugal visit. Hata Marekani pia kule, ukienda Washington, ukienda California, ukienda Connecticut, kote wanafanya hivi vitu.
Yaani mimi my point is Inawezekana, lakini je, magereza zetu, yani kuna factors nyingi sana za kutazama ili kuweza kuruhusu kitu kama hiki kutokea.
Ukienda New York,
Huku sisi mapoli mengi.
Labda niseme kwa nini mimi nasema, labda niseme,
Mapori mengi.
Kwetu sisi mapoli mengi, ukiangalia Segerea kule.
unasikia? Labda niseme Dina, kwa nini mimi nasema hii kitu ni jambo la msingi. Ndio maana nikastaja hizi haki tatu: haki ya faragha, haki ya kuishi na haki ya ndoa. Tunafahamu sio kila alifungwa atakuwa ameoa, lakini atakuwa yupo kwenye mahusiano pengine. Sio kama tumeelewana vizuri. Na walio hizi nchi ambazo zime apply hii kitu kwenye nchi zao walifanya mpaka observation, tena tafiti kabisa, na wakagundua kwamba hii imesaidia kwa shape wafungwa kuondokana na vile vitendo vya ajabu ajabu, kwa mfano vya wafungwa kutamaniana na wafungwa kwa wafungwa, lakini pia vimepunguza vitendo vya ubakaji kwa wale wafungwa ambao walikuwepo gerezani wametumikia kifungo chao wakarudi tena uraiani, lakini
Lakini pia na wafungwa wana relax
wana relax. Lakini pia wanasema tendo la ndoa linaongeza umri wa kuishi au muda wa kuishi hapa duniani.
Sawa.
Hii ni tafiti kabisa imefanyika.
Pamoja na tafiti, ndio mimi narudi pale pale, kuna factor nyingi za kutazama kitu ambacho hakijawahi kabisa kutokea kuja kukiamplify hapa. Kwanza kuna factor za kisaikolojia. Si umeelewa?
Ndio.
Hatujui mtu kaingiaje kule jela, kesho umletee mkewe, ameshajifunza tabia gani?
Sasa uzuri sisi tunaamini magereza yanakwenda kushape watu, yanakwenda kuwatengeneza watu kuwa bora, kuwa watu bora zaidi.
kuwa watu bora zaidi.
Na kama tunaamini hivyo, basi hii sidhani kama itakuwa ni challenge kwa wafungwa ambao watakuwepo ndani.
Mimi ninaona ni challenge kwa waliopo ndani na nje.
Maki imagine inatokea umefungwa Dina miaka 10. Wewe angalia kuimaliza tu wiki inavyosumbua, yani huko tuliko yani. Sasa uko gerezani miaka 10 hujawahi kuonja kitu chochote.
Mimi sijapinga chochote, nimesema tu kuna vitu vingi vya kutazama kuifanya hii kitu ki work out.
Na hii itapunguza sana haya ninayoyasema.
Mfano kesho ndo tuambiwe haya nendeni mkakutane na waume zenu.
Sasa itabidi uwekwe utaratibu, kwa sababu hii anaposema waziri si lazima iende bungeni, sheria ipitishwe, iwe gazetted, alafu ndo utaratibu huo uanze rasmi.
We, maana yake sio jambo rahisi.
Ni sisi tu tunakuwa wazito kidogo kupokea, kwa sababu tunaona labda imekaa kizungu.
Labda kwenye kutengeneza pia hizo nyumba za faragha pia.
Ndio hiyo, yani ndio
Maana huko mnaweza mkawa mnalala mko 300.
maana kuna mambo mengi ya kuangalia.
Na wewe unataka ubaki tu na mtu wako yani.
Hilo gereza la Marekani unaloliongelea unaweza kulinganisha na hapo Segerea unapoenda.
Mimi nimetembea tembelea magereza kidogo. Magereza mengine yanafaa bwana. Ukipita Segerea pale kuna mpaka juu wanakaa wenyewe. Ukienda mahabusu ya pale Keko kuna watu wa VIP wanakaa juu kabisa.
Kwa labda kule juu ndo zingekuwa zinapigwa labda hizo
Wafungwa
Kuna namna
visit.
wote ni
inatengenezwa.
Juu zikipigwa kule visit, huku chini maisha mengine ya raia wengine yanaendelea.
VIP eh? Jamani, wafungwa wote ni VIP.
Kuna vyumba vingi sana magerezani. Kuna wengine zinatumika na magereza, kuna wengine wanatumia wafungwa, kuna wengine store za kuweka vifaa, kuna wengine store za kuweka vyakula.
Na kama kuna kiporipori kiko karibu.
Hapo tutahatarisha usalama wa wafungwa, wanaweza wakatoroka hapo.
Haya.
Jioni ya leo.
Mzee wa Kaliua, tumesikia mkataba wa GSM na Yanga juu ya jezi umekuja kuibua mjadala na kuna mtazamo kuwa Yanga ingepata udhamini mnono zaidi kama ingepata mdhamini mwingine, kwamba sio huyu.
Ndio. Mimi nadhani haya ni mambo ya kufikirika tu. Yanga ilianzishwa mwaka 1935. Kwenye miaka mitatu inayokuja Yanga itakuwa inatimiza miaka 90. Huko nyuma kwa kipindi cha miaka ambayo inaenda kutafuta 90, baada ya miaka mitatu atatimiza miaka 90, hawakuwahi kupata udhamini ambao wameupata sasa hivi.
Miaka 90.
Kwa hiyo ukisema kwamba Yanga wangeweza kupata mdhamini ambaye angewapa donge nono zaidi, ni mambo ya kufikirika tu. Kwa miaka 90 haijawahi kutokea. Yanga na miaka 87 saizi amesaini mkataba ambao utawafanya wakitoto kila kitu wanapata zaidi ya bilioni 10.
Ni kitu ambacho hawajawahi kuexperience.
Yes, hawajawahi ku experience kwa timu ambayo ina miaka 87 na inakwenda miaka 90. So ukikaa nyumbani kwako na ukasema kwamba ungeweza kupata donge nono zaidi kutoka kwa nani?
Wapi?
Unless kama wewe umekuja kuinvest kwenye timu. Lakini that aside, sio tu Yanga ambao wana umri huo ambao unakaribia miaka 90, hakuna timu yoyote katika historia ya taifa hili imewahi kupata dili ya jezi ya pesa ambazo Yanga wamepata.
Wameipata.
Kwa hiyo labda ingeweza kuja hoja nyingine na changamoto nyingine, you could have understood. Lakini hii ya kusema ungepata donge nono zaidi kutoka kwa nani?
Ila sio hiyo.
Yes, yani nani amekuja amebidi zaidi, ametoa mzigo na Yanga wakakataa, wakaamua kuchukua hii pesa ambayo inaitwa kidogo. And possibly mtu ambaye anasema bilioni 10 ni pesa kidogo, Unaweza ukakuta hata milioni kwenye akaunti haijawahi kukaa. So sometimes tunatakiwa tuheshimu pesa. Kuna mazingira ambayo unaweza ukashauri labda yangeweza kusogeza zaidi kuliko ku criticize kwa kufanya tu hisia.
Jioni ya leo.
Vipi kuhusu conflict of interest ya rais wa Yanga na GSM?
Conflict of interest, Dina, haiepukiki kwa sababu Engineer Hersi, nimesikia baadhi ya mitandao inamnukuu kwamba amekwisha jitoa kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, lakini sikuipata taarifa rasmi. Sasa kuwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na kuwa rais wa Yanga, conflict of interest itakuwa iko pale tu. Bahati mbaya hatujui sasa imeangukia wapi. Ataamua kuibeba zaidi Yanga au ataamua kuibeba zaidi kampuni ya GSM ambaye yeye ndio mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo.
Ambaye kusema amejitoa
Nimeona kwenye mitandao ikinukuliwa, lakini haijawahi kutamkwa rasmi.
yeye mwenyewe, mdomo wake ukasikika.
Yes, sijawahi kumsikia akizungumza, lakini tunarudi pale pale, kuna conflict of interest. Lazima kuna upande ambao utanufaika, sio? Upi sasa? Kwa sababu yeye ni rais wa Yanga na huu mkataba uliosaini zaidi sasa hivi ni mkubwa na mnono kuliko mkataba uliopita, lakini mkataba ambao hakuna timu kutoka Tanzania imewahi kuupata.
Wa Yanga.
So I don't know, the conflict is there. Sijui ni nani ambaye anakuwa affected.
Jioni ya leo.
Na jana tulikuwa na mazungumzo ya hali inavyosemekana kwa sasa si nzuri katika mabasi ya watoto, school buses za mashuleni.
Ndio.
Matendo ya kikatili yamekuwa yakitokea sana, ukatili wa kijinsia, watoto kubakwa, watoto kulawitiwa na watuhumiwa wakubwa wakiwa ni madereva.
Na kuna unyanyasaji mwingine pia, watoto kupigwa makwenzi, kufinywa. Wakina mama pia wameongezea. Mtoto anatoka nyumbani vizuri, akirudi kama ana tattoo. Huko kote kafinywa huko.
Kavilia damu.
Mtoto anarudi kama katika center bolt. Vipi ambaye nimepigwa kwenye basi?
Asa kafinywa shule au kwenye basi? Sawa, Jessica Wagoba mpakani jana alisema sidhani kama uwepo wa matroni pekee ni suluhisho, maana huyo matroni mwenyewe anaweza na yeye akafanya lolote vile vile.
Hivi?
Aminiki sasa matroni.
Nafikiri pia katika haya mabasi kuna baadhi ya mabasi kunakuwa na watu wawili, mwanaume kwa mwanaume.
Mwanaume na mwanamke.
Ndio.
Maana akasema anaweza akabakwa pia.
Ah, nimekuelewa.
Yaani kuna ule dereva afu na msaidizi mwingine
Nimekuelewa.
Kama
ni patroni.
Nishakuelewa.
konda hivi anakuwa
Yes.
Patroni anaitwa.
sio ni patron ni kitu gani kwenye baadhi inakuwa ni yale yale.
Kwa wote wanakuwa yale yale. Tumweke mwanamke.
Sawa, tusikie mtaa unasemaje.
Kwa majina yangu ninaitwa Flora Sila, mimi ni mama. Kwa kweli kuna vitu ambavyo vinaendelea au changamoto ambazo zinajitokeza sana kwa upande wa school bus. Kumekuwa na changamoto nyingi sana ndani ya school bus, kumekuwa hakuna uangalizi wa kutosha, kwa sababu matroni anaweza akawepo ndani ya school bus, lakini ule uangalizi wa kusema huyu ni mtoto mdogo au mtoto inatakiwa akae kwa utulivu umekuwa hakuna. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba watoto wanafyonza vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinawaathiri, yani na wamekuwa wanavitumia, kwa sababu mtoto ni lazima kile anachokisikia au anachokiona ni lazima akifyonze kwenye akili zake. Na kitu ambacho kinaathiri zaidi watoto ni kwa upande wa maanko. Maanko wamekuwa hawana lugha nzuri kwa watoto, wanatukana watoto. Hii inaumiza sana kwa wazazi, kwa sababu mzazi unakuta umemkabidhi mtoto kwa matron au kwa dereva na unaamini kwamba mtoto wangu yuko salama, lakini kitu ambacho kinakuja kinatokea ni kinyume kabisa. Yani hii inawakuta watoto anakuwa amezoea kabisa huo mchezo mbaya, kwa sababu wanalawitiana wao kwa wao, na mtoto anakuwa ni muoga kuongea. Hata anko anaweza akamfanyia hicho kitu, anakuwa anaogopa kuongea kwa sababu anajua hapa nikiongea anko anaweza akanifokea au anaweza akafanya kitu chochote kibaya tena. Kama mimi nilikuwa ninashauri kama kutakuwa na uwezekano mamatroni waongezwe angalau kwenye school bus, matroni wawe wawili na uangalizi wa kutosha uwepo, kwa sababu watoto wetu kwa kweli hili ni taifa la kesho, na inatakiwa tuwalee watoto kwa misingi ambayo ni mizuri zaidi.
Mguu pande.
Kumbe hao wanaitwa maanko.
Umesikia eh?
Ndio.
Maanko ambao sisi tunawaita matron huko kwenye mabasi wanapokuwa wanaitwa maanko.
Ndio.
Na umemsikia vizuri mama alivyoelezea mwenendo, tabia zinazokuwemo ndani ya basi, lugha, kauli na vitu kama hivyo. Tutaendelea.
Jioni ya leo.
Sisi wazazi inatakiwa tuwapatie watoto wetu elimu kuhusiana na unyanyasaji wa kingono pindi wanapokuwa katika mazingira ya nyumbani. Tusitegemee tu kwamba hilo swala la kupatiwa elimu basi tuwaachie walimu. Hapana, tuna nafasi kubwa kabisa, kwa sababu shuleni watoto wanakaa kwa masaa machache, lakini pia nyumbani wanatumia muda mwingi sana. Vilevile tuwe karibu sana na watoto wetu. Wazazi tuwapatie watoto wetu elimu. Pia serikali iendelea kutunga sheria na kuzisimamia ipasavyo, maana kutunga sheria haitoshi, inatakiwa wazisimamie hizo sheria ipasavyo ili kuhakikisha watu wote wanaohusika katika vitendo hivi basi waone kwamba kweli hiki kitendo kinapigwa marufuku, kinakatazwa, kwa sababu sisi huwa tunaamini kwamba sheria zikisimamiwa basi kila mmoja ataogopa. Wamiliki wa shule pia watimize wajibu wao, wasihakikishe tu kwamba sisi tumefungua shule basi tuhakikishe shule zetu zinafaulisha vizuri. Hapana, lazima pia tufuatilie maendeleo ya wanafunzi wenyewe pia na walimu wenyewe, kwa sababu unaweza ukakuta walimu wanafaulisha vizuri, lakini kumbe kuna changamoto zingine ambazo wamiliki wa shule hawazifuatilii, hawaangalii je, kuna uhusiano gani kati ya walimu na wanafunzi. Unakuta kuna walimu wengine ni wameoa ndio, lakini wanawageuza watoto wadogo kama ndo wake zao, wanawageuza kama vyombo vya starehe. Hivyo wamiliki wa shule na serikali pamoja na wazazi washirikiane kwa ukaribu zaidi katika kufuatilia maendeleo na mienendo yote ya watoto wao ili kuhakikisha tu basi shule inakuwa sehemu salama, shule inakuwa sehemu ya kujifunzia yale yaliyo mema, yale yanayosaidia katika kujenga na kulikuza taifa letu, na shule zisiwe sehemu za kuharibu.
Haya, jukumu kubwa linaanzia nyumbani. Umesikia? Jukumu linaanzia nyumbani. Wazazi tuhakikishe tunatoa uelewa kwa watoto wetu kuhusiana na masuala ya ukatili. Yaani ajue ukatili ni nini.
Nini ndio.
Unaanzaje? Mtu anakuanzaje anzaje? Usifanye nini au ufanye nini? Hivyo. Lakini hapa kuna ujumbe unasema mambo yamebadilika sana kipindi cha nyuma na sasa. Enzi hizo school bus maanko walikuwa wanajiheshimu sana. Hata kusikia wanatukana ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi mambo yako shagala bagala. Glory, upo hapo Morogoro, umetutumia ujumbe wako hapa katika jioni ya leo. Tena hao maanko wanajifanya wana upendo sana kwa watoto, kumbe anajifanya anko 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 huku anamtekenya mtoto. Wafuatiliwe wa maanko. Mitoka Mbezi. Umesikia maanko, anko Mpoki? Unasikia habari huko?
Nasikia. Maanko sisi.
Kwa
Bora mjomba.
hiyo tuko katika mazungumzo haya, tunapeana ushauri kama jamii. Tutafika mashuleni pia, tutafika kwa ngazi jeshi la polisi pia kujua statistics zinasemaje, ripoti zipi zimefika pale, tuhuma zipi ngapi zinafika, tufanyeje?
Yes. Tutaongea pia na madereva. Ndio.
Yani maana lazima tuongee wote kama jamii ili tuweze kupata suluhu.
Lengo ni kuokoa watoto wetu.
Jioni ya leo.
Habari iliyopo tunafahamu kwamba tuna msiba Malkia, eh? Tunasema London Bridge has fallen.
Yes.
Sasa wakati tunasubiria shughuli za mazishi zifanyike, kuna story ni mwanije tushare kidogo. Unajua Malkia ni alikuwa miongoni mwa malkia ambao wana vitu vingi pale kwenye kasri yake.
Ulivyoanza nikajua umesema Malkia ni miongoni mwa ndugu zangu, ni ningeruka hapo.
Umeona bwana? Huyo alikuwa ni miongoni mwa watu.
Huyo kwanza Roman, sorry.
Yes.
Huyu ni malkia gani?
Malkia Elizabeth wa pili marehemu.
Ah, okay. Sawa sawa.
Yeah, yes.
Naam.
Wanasema
Ulijua Malkia wa nyuki?
sasa kama huyu alikuwa tofauti kidogo na tawala zingine za kifalme au za kimalkia. Yeye alikuwa anapenda sana kufuga wanyama, wadudu na vitu vingine, ndege.
Ndege.
Na kama unafahamu umeona kuna ile family tree ya mbwa wake ambaye alipewaga Susan, sasa hivi imefika kwa Willow, na Willow sio atakabidhiwa nani.
Yeah.
Lakini ukitoa mbwa kuna nyuki pia ambao malkia alikuwa anafuga, na alikuwa na mizinga mitano, kila mzinga ulikuwa na nyuki 20,000. Kwa hiyo alikuwa na nyuki kama 100,000, wengi hao.
Yeah.
Sasa tunafahamu wote malkia alifariki Septemba 8, na kwa taratibu za pale Uingereza wanasema kwamba malkia anapofariki, kwa sababu wanasema malkia anakuwa mistress wa hawa nyuki 100,000 ambao nimekutajia, yeye anakuwa mistress wake, kama unavyosema master, yeye anakuwa mistress. Sasa inadaiwa kwamba kuna tamaduni kwa pale Uingereza ambayo umewekwa, Kwamba inapotokea kiongozi wa juu anaanguka, basi lazima utaratibu ufuatwe. Yani lazima anayewaangalia hawa nyuki aende kuwapa taarifa nyuki kwamba malkia amefariki. Na wanasema kuna kasumba au superstition ambayo inasema kwamba usipowaeleza kwamba malkia amefariki na sasa hivi hamtakuwa tena na master huyu, master sasa hivi atakuwa ni huyu, hao nyuki wanaweza wasizalishe asali.
Na master aliyekuja si ndo king, atawapenda nyuki hapo sasa.
Ndo King Charles. Sasa mtu ambaye amepewa dhamana hiyo ya kuwatekea hawa nyuki anaitwa the Royal Beekeeper. Sasa kwa sasa hivi ni bwana mmoja anaitwa John Chapo. Na huyu bwana tayari ameshafanya zoezi hilo kwa sababu alipewa jukumu hilo la kufanya.
Kashawaambia nyuki
Kishaenda kuambia nyuki, na namna ambavyo anawaambia ni tofauti. Kwa sababu anawaambia kwa kelele fulani hivi ambazo ni kali sana, ambazo mpaka zinawadisturb wale nyuki. Yaani kuna kelele ambazo zinapigwa pale.
kuna lugha yao ya kuwaambia.
Anakwenda kwenye mzinga anaugusa hivi, alafu anapiga zile kelele. Kwa akipiga zile kelele anawaambia bwana, Queen amefariki, hamtakuwa tena na mistress, sasa hivi mtakuwa na master, na master wenu mpya ni King Charles wa tatu. Kwa anasema wanafanya hivyo ili wale nyuki waendelee kuzalisha asali, kwa sababu wasipozalisha asali mbeleni huko King Charles atakosa asali ya kuweka kwenye mkate, kuweka kwenye keki au kuweka kwenye chai. Sio kama tumeelewana vizuri?
Asali ni muhimu sana kwenye kasri.
Yes, ni kitu japo Malkia alikuwa atumia asali. Alikuwa haitumii kwenye chai.
Kwa hiyo kwa taarifa ulizonazo nyuki wamesemaje?
Kwa taarifa nilizonazo nyuki wamekubali kwamba Malkia amefariki, mwendo ameumaliza, London Bridge has fallen, na wamekubali kwamba King Charles ndo atakuwa master mpya kwao.
Kwamba nani Malkia mwendo ameumaliza.
Sasa
Kwa nyuki wamepokea vizuri.
nasubiri siku ya kwanza ambayo King Charles atakwenda kuwaona, ndo tutajua wamempokea au bado.
Wanaweza wakatoka kwenye mzinga yani.
Mizinga mitano, kila mzinga na nyuki 20,000, wakijaa usoni nadhani unanyelewa Oscar Oscar. Inaweza kawa mengine tukarudi tena upya.
Jioni ya leo.
Tunakwenda kuwasha data. Nadhani nyinyi hamjasoma sheria, sisi tumesoma sheria.
Wewe umesoma sheria.
Sasa nataka niwaambie maana ya law. What is the law?
Wewe ni bush lawyer.
The system of rules which a particular country community recognize as regulating the action of its members and which it may enforce the imposition of penalties. Nadhani hapo tumeshaelewana.
Kwa Waswahili?
Sasa kwa Waswahili nasema sheria, yani law ni sheria, inakulinda wewe, yani memba wake inakulinda mtu asikufanyie vitu vyovyote vibaya, inabidi umshtaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Penalties, either apewe penalty au kona. Imposition kwenye penalty. Sasa bwana, tunarudi kwenye vifungu. Hivi sasa hivi kuna kitu kinaendelea kwenye Instagram. Kuna jamaa jina lake siwezi kulitaja, ni mtu mmoja hivi anaongeaga ongea ile maneno kwenye Instagram. Sasa amemkashifu Zuchu. Zuchu akaweka ile video ya yule jamaa na maneno ya kutafuta sheria. Sasa nataka nimrahisishie tu Zuchu. Yule jamaa amesema kama Zuchu kweli huyo mtu wake alikuwa naye anampenda, ategemee Zuchu kwa baadaye atakavyokuwa huko atakuwa mkubwa sana. So the highest of Ziwa Victoria is higher to the low of low material. Yani huku nyuma lazima atakuwa kapigwa pasi au atakuwa Mchina, lakini huku mbele atakuwa low material and high mountains, kwamba huku atakuwa kavimba. Hiyo inaitwa criminal offense. Kwenye high court tunasikiliza pale mahakama kuu, lakini kuna copy and report errors. Si tumeshamcopy na tushaweka report errors, lakini pia kuna fine kati ya milioni 50 au miaka 3 kwenda jela endapo atagundulika hivyo. Lakini sheria za maziwa zinasema legal offense. Hii ni legal offense. Kwa hiyo tuko pamoja na yule dada akamshtaki yule jamaa apigwe miaka au fine.
Jioni ya leo.
Una adopt watoto akishafika chuo kikuu wazazi wao wanakuja. Mambo gani?
Inategemea na mazingira ulioyachukua.
Si ndo kuadopt ni kuadopt tu.
Umewatoa wapi? Wewe si hutaki hao ambao wazazi watajitokeza? Kaangalie namna ambavyo utaadapt ambayo haitakuletea hicho unachokiogopa.
Ila usiende kama Madonna.
Nasikia na kana namtaka baba. Basi nimekuadopt. Namtaka baba. Mimi na mapenzi na baba. Basi nimekuadopt. Si unakula vizuri? Ndio. Unalala vizuri? Ndio. So what? Namtaka baba.
Sasa utakuwa umemadapt akiwa na miaka mingapi?
Fanya 5 kwenda mbele, 8 kushuka chini. Na adopt mtoto na mama yao.
Unakuwa umemtoa kwa mamake? Wow.
Sasa mama unamadapt vipi mtu mzima tayari?
Atakuwa amekutana na mama ambaye ni single mother.
Sababu ili mtoto asiwe mpweke.
Mimi nimekuelewa Oscar.
Mtoto si.
Yaani Oscar anaongelea labda kukutana na single mother, I mean Mpoke amekutana na
Oscar Mpoki
Na, ni tabia za Oscar ila naongea mimi.
single mother ambaye ana watoto. Kwa hiyo unakuwa na yule mama na mwanae wote unawaadapt.
Dina ana akili sana. Yaani tabia za Oscar naziongea mimi. Hawezi kunitaja mimi. Amtaja mwenye tabia zake.
Jamani, hiyo ni mistake tu za mazungumzo, lakini nimekumaanisha wewe mwenyewe.
Inaitwa typing error.
ipo kwenye ile offense eh?
Typing error.
Ipo offensive.
Ipo eh?
Jioni ya leo. Na hili ni neno langu.
Okay, jioni leo nafikiri jioni mara nyingi ndio walio wengi wanarudi majumbani baada ya siku nzima ya utafutaji, siku nzima ya pilika, mihangaiko ya hapa na pale, basi watu hurejea majumbani.
Majumbani. Mihangaiko.
Walio wengi walioajiriwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, na huu ndio muda wachache wale walinzi wanaenda kazini.
Kwa kuna tofauti ya wale wa mchana na wa jioni, lakini walio wengi ni jioni ndio wanarejea.
Na usiku.
Ndio.
Okay, jioni mi wanapendaga sana kuangalia maisha yanavyoendelea nikiwa labda nipo kwenye gari naangalia nje. Nitapishana na mtu anaendesha baskeli amebeba madafu,
Au tenga la nyanya.
tenga la nyanya, amebeba bodaboda itapita prrr, ina mzigo. Umeona, naangalia watu, mama yuko na beseni yake ya jioni. Tena jioni wanakuwaga wana miogo yao ile na vikaranga
Anarudi.
Ndio.
karanga, na vikaranga vyetu wenyewe wanaviita nanili chaji.
Vinaokoa vile?
Kwenye mataa pale.
Umeona, naangalia wengi wa machinga sasa ndo wanaanza kurejea majumbani, ndo wanamalizia malizia kama anauza raba, kama anauza vyombo, yani hivyo.
Na wauza nguo hapa ndo wanakuuzia lonya lonya, anakuambia hii kacha hii.
Mwenye guta lake analinyonga taratibu taratibu taratibu.
Ndio.
Ukiangalia na kutazama kila kitu utaona yote ni mapambano ya kila siku ya maisha ya mwanadamu.
Yes.
Wala la hoya.
Ambao jioni sasa anafikia ukingoni. Muuza viatu ana viatu vingi vimemjaa, inabidi vingine avae wakati anarudi nyumbani.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hivi, yani haijalishi yule unayemuona katika mapambano yake, tuheshimiane.
Kabisa, kabisa.
Da, muongea kitu kikubwa.
Yes, tuheshimiane kwa sababu kila mmoja anajua anachokitafuta katika dunia hii.
Yeah.
Ndio.
Lakini pia katika kuheshimiana huko huko, jua tunahitajiana big time.
Big time.
Yani inawezekana umekaa pale getini kwako una maisha mazuri, lakini ipo siku utahitaji mzibua choo aje zibue choo chako kimejaa.
Kabisa. Ndio.
Sio, umeelewa?
We rubani unawadharau watu umeona, lakini wale ndio watachimba kaburi lako.
Yeah. Kwa hiyo kila unayemuona mheshimu.
Mheshimu.
Ndio.
Yale ni mapambano yao, yanaleta riziki, yanasomesha watoto, ndio dunia inavyozunguka kwenye muhimili wake.
Kwenye muhimili wake. Orbit.
So kikubwa
Hivi ni muhimili?
Muhimili wake.
tuheshimiane. Heshimu mapambano ya mwenzio, usidharau mapambano ya mwenzio, na hata wewe mwenyewe usijidharau wala kudharau mapambano yako.
Yes.
Hilo ndo neno langu leo.
Kitu kikubwa sana.
Jioni ya leo.